Katika kumzungumza Mtume kwamba ni kiongozi wa maadili, na haya tunayatoa kwenye wasia wa Mtume anamwelekeza Abu Dharr Al-Ghifari rahmatullahi ta'ala alayhi. Jambo la kwanza ni ibadatullah, ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maadili muhimu na akhlaqi muhimu inazotakikana kuziiga ni namna gani ya Mtume alivyotoa maelekezo katika kumwabudu Mungu, ibadatullah. Jambo la pili, asihatu wal faragh, afya na muda, afya na muda, namna gani kutumia afya zetu tulizokuwa nazo. Mwenyewe Ali anasemaje? La ni'mata a'dhama min as-sihha, hakuna neema kubwa kama vile uzima. La ilaha illallah. Na ukitaka ujue kwamba uzima ni neema kubwa, hebu fanya mtaratibu uende ukawatembelee wagonjwa mahospitalini, ukamuone mtu mwenye umri wako wa ujana, miaka 30, miaka 35, yupo katika sakaratul mauti, anakata roho, ni kijana kama wewe. Wende ukawaone vijana wenzako wamepata ajali za bodaboda, wamekatwa miguu, na wewe unapanda bodaboda kila siku, lakini huja katika mguu hata siku moja. Moja katika section ya maadili kusomeshwa vizuri, namna gani afya zetu tunaweza kuzitumia vizuri na nafasi tuliyokuwa nayo, muda tuliyokuwa nayo, time, muda tuliyokuwa nao. Alwaqtu kasaif in lam taqta'hu yaqta'uk. Muda, time ni kama vile upanga, usipoutumia vizuri utakuathiri wewe. Nukta ya tatu ni alilmu nafi'. Hapa panahitajia darsa na hutuba nyingi za Ijumaa. Alilmu nafi', moja katika maadili mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kuyasoma ni maelekezo yake katika elimu yenye manufaa. Lakini mwisho ni atafakkur, kufikiria.